Yuko binti mmoja ana matatizo ya kuto kusikia vizuri. Ni mvulana, yuko wapi yule kijana? Yuko wapi yule binti? Ukuja naye? Sasa huyu ni baba ana mwana ambaye ana matatizo ya kuto kusikia vizuri. Ni mzuri, ni hodari sana shule, lakini ana matatizo hayo. Siku mbili hizi kwa bahati mbaya nimechelewa, tulikuwa kwenye ziara ya kamati, lakini nataka nimnunulie hearing aids zile ambazo anaweza akaweka masikioni akaweza kwenda shule akasikiliza na kuelewa pamoja na kufanya communication na wenzake. Hivyo huyu nitawaitia utaratibu wake mwingine, kama ni kesho keshokutwa, ili mtoto wako niweze nikampatie hivyo sawa. Na hiyo hearing aid ni shilingi 540,000. Ofisi ya mbunge itatoa, tutamfanyia hiyo kazi. Na leo vile vile tunafanya kazi nyingine ya kisiasa. Nina makatibu wa kata zote 10 wa CCM. Chama chetu kinakaribia kuingia katika chaguzi mkuu, kupata viongozi kuanzia mashina, kwenye matawi yetu na kwenye kata, hatimaye kwenye wilaya, kwenye mkoa na taifa. Sasa sisi ambao tuko katika ngazi hizi za chini tunafahamu uzito walionayo makatibu wetu katika uwezeshaji wa kuweza kufanya hizo kazi. Hivyo niliona ingekuwa busara sana mimi nikiwa mbunge wa jimbo hili la Kinondoni nisaidiane na wana CCM wenzangu kuhakikisha kwamba hizi ofisi za kata angalau tunazipatia fedha kidogo kila mwezi ya kiasi cha shilingi 100,000 kwa kila ofisi ya kata, ili waweze kuzitumia kwenye utaratibu wa kupata communication, kwa maana ya mawasiliano, tupate fedha za kufanyia makaratasi, kwenda kwenye vikao, ili shughuli zetu ziweze kwenda zikafanikiwa. Hivyo kazi hiyo tutaifanya leo na itakuwa endelevu. Ndio nitawapatia shilingi milioni 1 kwa sababu wako 10, watapata shilingi milioni 1, na yenyewe hiyo sasa nitamkabidhi mwenyekiti ili mwenyekiti baadaye aweze kuwakabidhi kila katibu kata. Bahati nzuri yupo katibu kata kwa kila kata na yuko katibu mwenezi wa kila kata, hivyo watashuhudia. Na yote haya ni kuhakikisha kwamba chama chetu hakikwami katika taratibu zake za kuhakikisha tunapata viongozi bora katika uchaguzi unaokuja. Hivyo ofisi hizi sasa tutazisaidia tuhakikishe. Na vile vile kabla nafikiri hatujaanza kutoa fomu, nitaleta printer. Tuache utaratibu wa kuprinti kazi zetu za chama kwenye stationaries. Tutakuwa na printer yetu hapa kwa minajili ya kata zetu 10.
Sawa sawa.
Kata zetu 10 mtakuwa na printer yenu na photocopy mashine itakuwepo hapa, ili shughuli zetu zisifanyike na siri zetu zikaonekana huko kwenye ma stationaries. Ndio mambo ambayo tunataka kwenda kufanya ili kuhakikisha kwamba shughuli zetu za chama zinakwenda vizuri, na nimsapoti mwenyekiti wangu. Mwenyekiti wangu amefanya kazi nzuri sana katika wilaya hii, na sioni sababu kwa nini nisimuunge mkono Mheshimiwa Maruma pamoja na makatibu wote wa kata ndani ya jimbo na viongozi wengine akiwemo mwenezi. Watu wengine wamepoteza hata nuru ya rangi zao kwa sababu ya kupigwa na jua, hawajali, watu wanafanya kazi tu. Hivyo lazima tuwasaidie kuhakikisha kwamba kazi zinakwenda zinafanyika vizuri sana ndani ya jimbo la Kinondoni. Kinondoni wewe jamani.
Kumbuka bwana.
Niliwaambia kina hawa, mmeona kwa sababu la diwani ana haji na nyinyi mmechukua haji. Ndio itoa.
Nikushukuru tena kwa msaada wako wa fedha hizi ambazo makatibu watatumia kwenye ofisi zao kwa ajili ya stationery na mambo mbalimbali ya ofisi.
Mimi nikupongeze sana, unajitoa sana na makatibu wako hapa, mimi nikushukuru sana. Mmeona jamani makatibu? Mimi nimepokea hii. Kwa hiyo mkaitumie kwa minajili ya kazi iliyokusudiwa. Sawa eh? Msigombane, muwe na amani kwenye kata zenu. Mbunge wetu yupo. Basi huwa nikimpa ushauri naona naye anafanya. Kwa hiyo nakushukuru sana Mheshimiwa Mbunge. Asante sana. Asanteni.
Kwa majina naitwa Salama Ramadhani Mposo, ni katibu wa Chama cha Mapinduzi kata ya Ananasi. CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Kwa niaba ya makatibu wa Chama cha Mapinduzi kwenye jimbo letu la Kinondoni, tungependa kutoa shukrani zetu za dhati kwa kuweza kupata msaada huu wa shilingi 100,000, si ndogo, kutokana na kwamba tuna matatizo ya stationery kama walivyosema nauli na mawasiliano. Kwa maana hiyo basi tunashukuru kwa kupata hiki kitu, na hayo mengine aliyotuahidi pia tutashukuru. Na ni kweli stationery ni gharama. Tutakapokuwa na printer yetu na stationery yetu itakuwa tumepata vitu vingi sana vya kufanya bila kutoa gharama yoyote, pasipo chama kupata hasara. Kwa hiyo tumshukuru sana Mheshimiwa mbunge na ofisi ya Chama cha Mapinduzi wilaya yetu ya Kinondoni kwa tukio hili letu la leo.
Kwa jina naitwa Haji Kibwana, katibu wa siasa na uenezi Chama cha Mapinduzi kata ya Makumbusho, ni mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM wilaya ya Kinondoni. Kwa tukio la leo nampongeza sana mheshimiwa mbunge wetu Abbas Tarimba kwa kuweza kila kukicha kutimiza kwanza ahadi alizoziweka. Ni wachache ambao wenye kukumbuka ahadi wanazoziweka na ni wachache wanaokumbuka wapi wametoka. Tarimba anatambua kwamba ametoka ndani ya Chama cha Mapinduzi, na ndani ya Chama cha Mapinduzi kuna viongozi na anajua vidonda vya Chama cha Mapinduzi. Tunampongeza sana, ni mbunge wa kwanza anayeweza kufanya jambo hili ndani ya wilaya ya Kinondoni, na sisi tunasema tutakuwa naye kwa kutumia msaafu wetu wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Tutakufa naye, tutaendelea kudumu naye kwa sababu ni mwenzetu, ni mwanachama, kwa sababu amepita kwenye uongozi wa chama na amewiva na kielewa chama, na watu kama hao ndio wanatakiwa kuwa viongozi kwa sababu ametoka ndani ya jiko la Chama cha Mapinduzi. Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Kidumu chama tawala.